What's up, my people? Once again, welcome back to my channel manze. If you are a new member, kindly take only 1 second to subscribe kwa my channel ili usikose any of my new content. So guys, kumekuwa na issue between alcohol and marriage among dating people, spouses, and hii kitu imeleta controversial kubwa sana. So today, the YY comedian, Kenyan comedian YY comedian, alisema yeye hataki mwanamke yote mwenye anapenda pombe kwa maisha yake. He only wants a woman who is God fearing, mwenye ako ready ku submit or rather be submissive. And on the other hand pia the social media influencer anajiita Lydia. So Lydia alikama pia naye akasema yeye naye hataki mwanaume mwenye halewi. So this chile can't date a guy mwenye hakunywi pombe sababu yeye mwenyewe anakunywa pombe, of which kila mtu ako na tactics zake ama kila mtu ako na timing yake kwa life when it comes to choosing your life partner. But is it correct kukuwa na partner mwenye analewa tu? I'm also in traditional African society and culture ya Africa, mostly ladies walikuwanga wako controlled sana, so utapata kama imesemekana ladies hawakunywi pombe ilikuwanga ni hivyo, no one will take alcohol. And hiyo ndio culture tumegrow nayo mpaka wazazi wetu pia. Wazazi wetu pia walituraise hivyo. Utapata dada anakunywa tei, but when it comes to mom, huyo ndio ana guide familia. But this new generation, vitu zimechange. Unapata young people wako club, wako everywhere, in the name of sherehe, wanatumia strong liquor, wanapiga kelele, and these people hakuna eti wanacare, wako tu sawa na maisha yao. So inafanya hadi marriage inakuwa ni kitu kubwa kwa watu, wanaanza kufear marriage because of raha ya hapa na pale. So is alcohol the good thing to do while you are in marriage, or kulewa tu tuachie watu wengine wa baba, or kulewa haina gender, tuseme tu hivyo, kulewa haina gender when it comes to marriage? So I think for now ni msee mwenyewe choose mtu anataka kukaa naye. Kama we ni ule mwenye unataka mtu mtakuwa mnakata naye ama mnalewa naye, it's okay, well and good. But kama wewe ni mtu mwenye hautaki your children ama your small kids wagrow na mama analewa ama baba analewa, it's up to you pia uchoose. But alcohol kwa marriage pia inaletanga makesi mingi. Unasikia wasee wamepigana, wasee wanaanza kupimana nguvu cause of alcohol, cause iko na influence kubwa sana. And mostly youths of our generation wanaona tu hii kitu ni mchezo, but ita end up ku mess marriages mob, because right now hata watu hawataki kuolewa, watu hawataki kuoa sababu wanafear marriage. Wakiingia kwa marriage, mtu wao atawakataza kupiga sherehe.